Kizazi korofi kwenye hizi kazi tumeshindikana. Profesa Jay, hello, heshima yako.
Yes. Nashukuru sana.
Nataka tupige story kidogo kuhusiana na ngoma yako hii ya Pagamisa.
Oh, okay.
Yeah, na Pagamisa kwanza, ili neno ni la lugha gani au kabila gani? Asili yake ni nini na lina maana gani pia?
Pagamisa ni neno la Kizulu likiwa linamaanisha kwamba pambana, usikate tamaa, ni marufuku kuferi, yani afe kipa afe beki na vitu kama hivyo, yani ikionyesha kwamba yoyote na maisha yalivyo sasa hivi, yani mtu ukomae mpaka mwisho ili uweze kufanikiwa. Kwa hiyo ilikuwa ni neno la Kizulu South Africa na vitu kama hivyo.
Na idea ya kufanya hii ngoma ilikuja vipi mpaka ukaona nimfuate Mr. T Touch tufanye kazi, ilikuwaje kwaje?
Na wewe utakuwa shahidi kwamba moja kati ya maproducer ambao wanafanya vizuri, vijana ambao kiukweli wana nidhamu ya hali ya juu kwenye muziki, kwenye top 20, top 10 na vitu kama hivyo. Mmoja kati ya maproducer wakali kabisa ni Mr. Peters, na ngoma zake nyingi zinafanikiwa. Kwa hiyo na mimi kama msanii ambaye nataka nifanye comeback ya kutosha, nikasema na nikamfikiria sana Mr. Peters kwamba lazima nifanye naye. Lakini pia nifanye naye ngoma ya Kibabe ambayo ilinipa mileage, lakini hakunisumbua, hakunipa na nini, na alinipa ushirikiano wa hali ya juu. Unajua sisi wenyewe tunafanya kama ni win-win situation kati ya producer na msanii. Kama chemistry nzuri inakuwa kitu kizuri zaidi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikaona lazima nimpe nafasi pia kwenye ngoma hili la Pagamisa. Na mwanzo watu walikuwa wanamjua Mr. Peters kwa sababu anafanya tu anafanya production, lakini sasa hivi nikamwambia Mr. Peters, nakusikia kama unaweza kuimba, hebu fanya kitu hapa tushirikiane uweze kuimba. Kwa badala ya kuongea kwa mikono, ameongea kwa mdomo.
Umefanya nikumbuke kazi ambayo ulifanya na Sholo Mwamba. Unakuwa ukifanya ngoma fulani hivi ambazo ni inspiration song. Ni kwamba kutokana na wadhifa wako au ni aje au nini ambacho kimekupelekea saizi ujikute unafanya sana ngoma za inspiration?
Hapana, mimi ni mmoja wa wasanii wakongwe kama watu wanavyoniita legend, lakini pia mimi ni icon, yani nimeinspire watu wengi sana ambao sasa hivi wanafanya muziki. Kuuliza 90% ya wasanii wa sasa hivi watakwambia tulikuwa tunamsikiliza Profesa Jay akatuinspire kufanya hiki kitu. Kwa mimi sitaki kufanya kitu cha kawaida, nafanya extraordinary ili niweze kuconvince pia vijana wengine ambao wamekata tamaa wasikate tamaa, tuendelee kupaza sauti, tuendelee kukomaa, lakini pia cha msingi tuweze kuangalia jinsi gani kuisaidia Tanzania na vitu kama hivyo kusonga mbele. Kwa hiyo ndio maana natengeneza hii inspiration song kuwaambia vijana kwamba bado wana nafasi, wasikate tamaa kwa sababu labda mazingira yamekuwa magumu, wanaona kama labda wamefeli. Hapana, kila mtu ana nafasi na Mungu anajua mipango yake ikoje kwa kila binadamu.
Nafahamu pia kama mbunge unakuwa busy sana, ufanyaji wako kazi unakaa vipi? Ni kwamba producer wanakutumia beat au wewe ndo siku tu unateua siku kwamba hemu hii nifanye siku maalum kwenda kushinda studio kwa ajili ya kufanya track?
Kwa sababu ya ratiba ya kazi ambazo tunazifanya, ukizingatia sasa hivi na jukumu kubwa sana, wana Mikumi wameniamini, wamenipa nafasi ya kuweza kuwawakilisha. Kwa hiyo bado nakuwa na bana sana na vikao. Kwa mara nyingi sio kwamba producer ananipa instrumental, lakini mara nyingi nikipata nafasi, nikipata fursa, naenda studio na tunatengeneza kuanzia from the scratch kwenda kwenye kurekodi na vitu vingine kama hivyo. Kama sasa hivi nimepata fursa hiyo, na sasa hivi tunajiandaa kwa ajili ya kamati za bunge zimeanza, lakini nikasema lazima nifanye kitu kwa sababu wananchi walikuwa wamenimiss na mimi nimewamiss na siwezi kuacha muziki kwa kweli. Nikasema kwamba nipate nafasi hii kuambia jamaa jambo fulani. Lakini pia mwaka huu mashabiki wangu waamini kwamba Profesa Jay ana album ya 5 inakuja inaitwa The Icon. Maanake hii ni nembo ya taifa katika masuala ya muziki na Bongo Flava. Huwezi kutaja Bongo Flava bila kumtaja Profesa Jay hapa Tanzania.
Da, bana, habari njema sana kuhusiana na album, na tutegemee hiyo album tunaipata lini mzee?
Kwa sababu naenda Dodoma sasa hivi kwenye masuala ya msingi ya budget itakaa miezi mitatu. Kwa hiyo nadhani mwisho wa mwaka inaweza ikawa ni nafasi nzuri sana kwangu. Kwa kama bunge litaanza kuanzia mwezi wa 4 mpaka wa 7, maanake tutapata fursa hapo kuanzia mwezi wa 8 wa 9 ngapi kuweza kujiandaa vizuri miezi mitatu ile ili kuweza kukamilisha. Kwa sababu album kuitoa sio kwamba tu album itoke urekodi iende sokoni, hapana. Kuna shows, kuna vitu vingine, na watu walimisi hata zile michano, milazo na mistari ya kufa mtu wa Profesa Jay. Sasa hivi nataka nirudi kwa watu wangu wa chini ambao wenyewe ndio wamenibeba. Siwezi kuwa Profesa Jay bila mashabiki. Nikasema sasa hivi wana haki ya kupata show za Profesa Jay. Kwa hiyo hata Njombe nitatimba, Mbeya nitatimba, all over nitatimba.